Tunajua umetenda na ulinzi wako juu ya dada yake Trump uko juu yake katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Host, naomba mpigie kinanda. Mpigie kinanda mwa ni muombaji. Host, asante sana, asante sana.
Sasa samahani, nilikuwa nawaomba kupanda hapa. Trump, nimejitahidi kumcheki Twaha na Nurvas kule Instagram. Nurvas alijibu, lakini ulinipa picha bila jina. Kwa hiyo kama utaweza ukaingia kwenye nani ya Mashujaa utamcheki umpe majina na maelezo kamili. Nikamwambia kama utaweza au kucheki huku ili umpe majibu, kwa sababu kule Instagram ni rahisi sana kunani kusambaa haraka, kuchukuliwa hatua hata wanasheria na nini, ukapata. Mnaona kikombe tena, sijui ndo nataka kushushwa na Eliza nani huyu One Love naye nimechati naye hapa, alikuwa anashindwa kukupata, sijui huja nani, ili na yeye amcheki Twaha huko, ili kwa sababu hii taarifa isambae haraka. Nimechati na One Love akawa hakupati, sijui kama ameshaingia hapa anashindwa kujoin, alikuwa hioni hii nani live. Kwa ndio hivyo, kama utaweza, unanisikia eh?
Yeah.
Yeah, mcheki Mashujaa ambaye ni Nurvas, umpe maelekezo vizuri, alafu na One Love naye kwa urahisi, kwa sababu Twaha alikuwa bado hajajibu, yani hajajibu ujumbe wangu, ila Nurvas alikuwa amejibu kwa haraka.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana One Love akampata kwa urahisi pia tukanani, ili kule pia Instagram wapate kuisambaza, naweza kampa Hilda Network, ndo wale wanaoposti watu wanaotekwa, ili taarifa isambae haraka kule na wanasheria wanaweza kupatikana kwa uharaka, ili hata wewe wakusaidie upate msaada wa kukuweka yani wakusaidia jinsi ya kuprotect na familia hivyo. Yani mi napenda watu tuliopo hapa tuwe salama. Mi naumia sana mtu akitekwa, sijui yani akipotea kati yetu tulikuwa tuna nani vizuri, alafu mmoja wapo akapotea, nakuwa naumia sana. Kwa hivyo mcheke Eliza nani One Love kama utaweza, kama umemfollow mcheki sasa hivi DM, nilikuwa na chat naye sio muda mrefu, alikuwa haioni hii nani hii live na Mashujaa Nurvas. Kwa hivyo ndio kitu ambacho nilichokifanya.
Nimekutumia picha yangu, picha yake nimekutumia picha.
Na
Ya picha nimeshamtumia One Love ila majina na Nurvaz pia nimemtumia picha ila majina nilisahau.
Shalom.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba kama utaweza TikTok utamtafuta huyu, akasema akaunti yake anaitwa nani, nikamtajia. Sasa sijajua kama umemfollow Mashujaa ili umpe maelekezo vizuri, na utaweza kumwambia kwamba ilikuwaje ili apate nani vizuri.
Haya Mkoba, pia haya Mkoba pia msimsahau Maria Sarungi, Sativa na Mange Kimambi. Wana followers wengi sana.
Ya, yani Twaha akipata hiyo taarifa Twaha akipata hiyo taarifa ni rahisi sana, hata Nurvas ni rahisi kumpata nani huyu Mange na Sativa.
Waposti wote hao.
Kwa hiyo itasambaa haraka, hata wanasheria pia wanawajua kule, watamsaidia hata huyu kumfanya awe salama.
Sawa. Halafu watu wanifollow hapa, watu wanifollow hapa juu account yangu nimpe ili niweze kupost ili iweze kwenda mbali kabisa hii picha. Watu waweze kunifollow, niweze kupost hiyo picha, iweze kuwafikia watu wengi, kwa sababu itakuwa pia inasaidia kwa sababu tumeshusha account zetu zote zimeshushwa.
Jamani, samahani nilikuwa naomba kuongea hapo. Samahani lakini. Her Majesty, sorry, najua kuna utaratibu lakini samahani kidogo jamani. Si kama naruhusiwa kuendelea? Ya, nafikiri naweza kuendelea.
Sikiliza.
Okay, sawa, thank you. Jamani, mimi hapa, mimi Mr. Faris, hii ni akaunti yangu mpya. Kwa kwanza nilikuwa naomba watu mnifollow jamani. Mfollow Trump pia. Brother Trump, pole sana kwa hicho kilichotokea. Lakini tupeane pole wote kwa ujumla, kwa sababu inapotokea changamoto miongoni mwetu, miongoni mwa mmoja, maana yake ni changamoto wanatulenga sisi wote. Haya mambo nilishawahi kusema kipindi fulani kwamba yana namna fulani ya kutuharibu tu sisi, kwa sababu wanaamini wakifanya shambulio kwa mtu mmoja, kila mtu aliyeko hapa ataogopa, atarudi nyuma. Ndugu zangu, tuweni makini. Umeona? Haya mambo yanatulenga sisi wote. Kwa hiyo inapotokea shida kwa mtu mmoja, tuipokee kama ya kwetu wote. Kwa mfano kama sasa hivi hiyo picha tuipokee, kila mmoja aisambaze.
Usiseme tu Maria Sarungi, of course wale ni public figures, wana nguvu kubwa, tuwapostie, wapushi huko. Lakini pia kila mtu apushi kwa jitihada zake. Una akaunti ndogo ni ya kwako, pushi. Una akaunti kubwa, pushi. Tusiache haya mambo, tusiwaachie watu fulani. Umeona? Mnakumbuka jinsi nani yule nani si mzee Mwandambo alivyotekwa. Wao wamekuja kusema baadaye wamemkamata, lakini alitekwa, alipotezwa. Ukamataji gani wa usiku? Hapana. Tupushi kila mmoja, sauti yako ni kubwa. We una followers 10, itafikia watu 10. Na wale ma UV system na ma hackers watafikiwa. Tupushi hivyo kila mmoja. Na hiyo nani, kila mtu amfollow Trump hapa sasa hivi. Amfollow Trump, tuko watu 487, amfollow Trump. Kwa sababu ukimfollow utaiona hiyo picha kwake. Halafu uichukue uiposti. Kila mmoja afanye kuiriposti na kuishare, yani fanye kuiriposti, kuiriposti, kuiriposti. Tunataka mpaka kesho asubuhi kila mtu awe nayo, yani imeenda viral. Umeona? Tufanye hivyo, follow Trump sasa hivi. Tuache sisi.
Kabisa. Hapo hapo kweli kakangu, hapo kweli kabisa.
Tutawajua mamluki kuanzia hapa. Hatuwezi kukubali haya mambo yaende hivi hivi kienyeji kama mnavyotaka nyie. Kwa sababu haiwezekani mwenzetu anapaswa matatizo, wewe unashindwa kutuunga mkono kwenye matatizo ya mtu ambaye anapambana na sisi. Wewe ndo unayetushushia live zetu. Wewe ni adui yetu, tunaanza na wewe kama adui. Hatuwezi kukubali, kila mtu apaze sauti kwa jinsi anavyoweza. Hilo moja. Jambo la pili ambalo nilikuwa nataka niliweke clear kwa kila mtu, mimi mwenyewe ni muhanga kwenye hizi live, nimeshushua live yangu mchana, lakini nikapanda kwenye live ya Pro Lumumba ikatembea, nikapanda kwenye live ya Majesty mida fulani ikatembea. Nataka niwaambie kitu kimoja, sawa? Na hiki kieleweke kwa kila mmoja ambaye ana host live au kila mmoja ambaye anaona kwamba akipanda kwenye live ya mtu anaongea. Nimepata taarifa sasa hivi akaunti zinazofanywa hawaziripoti tena. Yaani hawa UVCCM zamani tulikuwa tunashushua akaunti kwa kuziripoti, ndio maana tulikuwa tunapokea message ile notification ya kwamba akaunti yako labda ina violate kitu fulani, unaweza kuapili pale ukiwa live. Sasa hivi kila aliyeshushua niambie hapa kama kuna mtu ametumia na notification. Unajikuta akaunti imeyeyuka.
Hamna aliyetumia hata notification, hamna.
Unajikuta akaunti imeyeyuka kwa sababu sasa hivi wanachokifanya hawaripoti tena. Yaani hao UVCCM wameambiwa wakae pembeni. Sasa hivi wanachokifanya wana haki TikTok yenyewe. Wanaingia kwenye akaunti ya mtu husika anaye host live. Au kwa mfano mimi nayeongea hapo unaweza ukashangaa nimedropiwa mimi hapa sasa hivi nimepelekwa hata kwenye live ya Wachina huko. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaingia kwenye akaunti ya mtu, ana haki la akaunti ya mtu binafsi. Ni mahaka wanaofanya hiyo kazi. Umeona? Kwa wanaingia kwenye akaunti ya mtu, wanadukua taarifa za mtu, wanaingia kuna kwenye TikTok pale ukiangalia kuna mahali kwenye setting kwenye kudeactivate au delete this account, wana delete account. Yaani wanaingia kwenye, ndio maana kuna kipindi mimi nilikuwa ile TikTok yangu sio kwamba walivyoishusha kwenye nani TikTok live ya Lumumba, nilikuwepo pale. Akaunti yangu ilikuwa na security kidogo, nilikuwa nimeisecure. Ilikuwa inanitumia notification. Nilianza kwanza nikashushwa, nikaporomoshwa, wakashindwa kuihaki, kuibani, kuidelete. Ikanitumia notification. Nikajikuta niko kwenye live za Wachina huko sijui wapi huko. Nikahangaika nikarudi. Nikarudi nikapanda tena wakanipandisha. Walivyonipandisha wakaibani, wakaiteketeza, wakaifuta nikiwa pale mimi sijaongea chochote. Umeona? Na ilikuwa imeshanitumia notification, nikarudi pale nikahangaika ghafla, nikaona nilikuwa na kiakaunti kingine, nikarudi pale haraka sana kwa Lumumba, nikamtumia message nikamwambia akaunti yako hii iko under attack, shusha live upandishe upya. Nasikitika sana kwa sababu alinijibu vibaya. Akaniambia kwamba hatuwezi kukaa tunashusha shusha, yani alinijibu jinsi anavyo, lakini mimi akaunti yangu ilikuwa tayari imeshakuwa notified huku.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja Neipai Neipai Neipai, sorry sorry na kuinterrupt kidogo.
Yeah.
Hata kwenye sijui hii kitu uligundua vipi? Unakumbuka masaa machache tulivyokuwa live ulicomment nini?
Nilikwambia kwa sababu mimi akaunti zangu dada
Sasa ile pale nasoma tu comment, yani sijaimalizia tumeshushwa.
nimezisecure, nimesecure akaunti zangu. Wakiataki akaunti mimi hapa si niko live,
Hivi umejuaje? Kwa sababu ile message ulivyonitumia sijamalizia kuisoma tu, boom, tumeshushwa.
wakadrop.
Nifunze kaka Neipai jinsi wana hiyo kusecure, ndio
Yaani
Akaunti yangu mimi nimeisecure walau kidogo.
nifunze, maana mimi
Neipai tena, mbona
Kuna jamaa
akaunti zote
uponikumbusha
amenisaidia kuisecure akaunti yangu.
tano
Umeona?
hivi?
Kwa akaunti yangu inatuma notification mimi nikiwa live hapa, akaunti ya Majesty hapa ndo host ikiwa under attack wana notify, napata notification kwamba live uliopo iko under attack.
Ulijuaje? Ulijuaje Neipai?
Na kwa Majesty nilituma notification chini nikawaambia akaunti iko under attack, shusha live.
Ulisema ndani ya sekunde, ndani ya sekunde sijamaliza hata kusoma ile message uliotuma, tumeshushwa vum.
Umeona?
Endelee.
Kwa hiyo mimi niliwaambia mapema, niliwaambia kwa Lumumba kwamba akaunti yako iko under attack, kwa sababu mimi huku nilikuwa nishapokea notification kama mbili plus shambulio la kutupwa mbali kabisa ili nipotee pale, ikaja ikapotezwa. Nikaja tukapanda tukapata live ya Her Majesty, nikakaa pale nikaona tena notification kwenye kiakaunti kingine tena, nikatuma notification pale nikamwambia oh, yani hata sijamalizia tayari ikawa imepotea. Umeona? Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi, achaneni hata na mambo. Yani sasa hivi nilikuwa nawaambia pale kwenye hiyo live ya Lumumba kwa akawa anaambia watu tap tap. Jamani, kutap tap sasa hivi hakusaidii kwa sababu wameingia ni watu wengine tofauti na tulivyokuwa tunapambana na UVCCM wa kuripoti akaunti. Hata hizi si tuma makopa kopa haisaidii chochote. Walioingia sasa hivi ni watu mahackers. Kwa hiyo kila mtu mwenye uwezo wa kusecure akaunti yake asecure. Full stop. Mambo si ya kutap tap, si tuma gift, hayatasaidia tena.
aje, yani hapo kwa kusecure, wanasecureaje hapo sasa? Wanasecureaje? Wanasecureaje account, wanaisecureaje? Yani hapo ndo kwenye mtihani, hapo ndipo mtihani sasa wenyewe.
Kusecure account, mtafute mtu specialist wa IT akulindia account yako basi. Mimi sio mtaalamu wa IT jamani, ila wataalamu wa IT wanajua jinsi wanavyo secure account, kwa sababu nani anavyoingia. Mimi yule jamaa alivyoniambia, aliniambia kwamba wanachokifanya ili kushusha, kuzifuta, wanavyozifuta hizi account ni kwamba mtu anaingia kwenye account yako binafsi, halafu sio kwamba anaingia kwenye hii live, yani anaingia hapa alafu anaingia kwenye account ya mtu binafsi. Kwa mfano sasa hivi anaweza kaingia kwenye account ya Her Majesty alafu akaingia ndani ya account, yani anaimiliki. Na kadri jinsi unavyo, ndio maana nilikuwa nawaambia shusha live, kwa sababu ukishusha live unamkatisha ile connection, anashindwa kwenda mbali zaidi. Ni sawa na mtu anavyokutupigia simu alafu anaanza kukutrack.
Sasa kaka Nepai,
Ukikata simu ile connection hakufikii.
usiwaongelee sana, watashusha sasa. Yaani ukiwaongelea, ukianza kutupa hizo elimu, wakisikia hapo watashusha kabisa. Yaani hawa tuwe makini nao sana.
Ya, kwa hiyo sasa ndio hivyo jamani, kila mtu nilikuwa naomba kama kuna mtu Her Majesty au mtu yeyote ambaye unamwamini anaweza kukusecure se account yako, you just do so. Mtafute IT, utaweza kama utamtumia credentials zako huo unamwamini, lakini
Ya, ninaye IT mmoja maridadi sana huyo huyo, kichwa balaa.
na nisingependa hata mimi mtu anitafute kwa sababu msiniamini hata mimi. Jamani, hatujuani. Mimi nasema sio kwamba sasa mtu anitafute nipe wa IT wako. A a. Usije ukaenda ukapeleka akaunti ikadukuliwa ukaja kunilaumu mimi kwamba Fares ametuuza. Hapana. Kila mtu ahangaike kimpango wake, lakini jamani ndo hivyo. Nilikuwa nawaambia kwamba ukiona akaunti iko under attack, sasa shida ni kwamba akaunti nyingi zetu hapa sisi haziko secured, haikuletei notification kwamba imeingiliwa. Umeona? Kwa hiyo sasa ingekuwa ziko secured inakuletea notification, dawa yake ikikuletea notification, kama ukisecure ikishakuletea hiyo notification, shusha live ili kusudi asifike huko kwenye kui block, kui delete hiyo account, kui disable. Hapo unakuwa umeitibu account yako, utasubiri baada ya muda utaipandisha tena. Sasa hivi hawaripoti tena. Kwa hiyo guys, ni hivyo. Kitu cha kingine nakumbuka, ehe, safi kabisa nakumbuka. Kuna dada yetu mmoja anaitwa Yuyu, I think huwa hapendipendi sana kucomment kupanda hapa juu, lakini ya aliwahi kutoa wazo ni kwamba kuelekea hiyo date ya maandamano ambayo tulikuwa tumeifikia, kwa sababu naongea kabisa yote ili kusudi nataka ninyamaze, alafu nitaacha akaunti yangu hapa mnifollow. Kwamba alikuwa na propose kwamba mnaonaje kama watu wa kutoka mikoani tupate location moja ambayo maandamano yatafanyika. Kwa mfano kama tunakusanyika Dar ili tuongeze namba, Sio kwamba kwa sababu tulikubali, tuliongea tukasema kwamba sio kwamba Morogoro au Tanga hakuna watu wanaopenda kuandamana, shida ni namba yao ni ndogo. Umeona? Lakini kuna watu wenye nia ya kuandamana. Kwa nini wasipange safari labda waje tukutane Dar wote kwa pamoja, namba yetu ikawa kubwa pale, halafu tukakiwasha? Kwa sababu tukipata, tuipiga hesabu hata ukasema kwamba tukipata watu 50 50 kila mkoa ni wengi, wanatosha kuja kuongeza namba plus wale walioko Dar es Salaam pale. Tukaongeza namba tukawa wengi, tukakiwasha kwa pamoja.
Samahani Nei, samahani Nei, samahani.
Yeah,
Pamoja na kwamba umesema makopakopa haya nani, yani I don't know niiwekeje, lakini kuna kitu nilikuwa naomba watu wakiweka makopakopa akaunti haiwi nzito. Yaani unajua labda hii point yangu wasije watu wakaelewa kwamba nina kucontradict.
exactly. Nimekuelewa.
Point yangu ni hii.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Nashukuru wewe hapo umenielewa, maanake uelewa watu uko tofauti.
Mimi nimekuelewa
Point.
hivyo jamani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuwasilisha hoja hiyo hapa. Tuko wengi, tuko 476. Mnaonaje sasa tukifanya jambo kama hilo kwamba tukapata mkoa mmoja, kwa sababu tulijaribu kufanya trace back, hata wenzetu waliofanikiwa kwenye mataifa jirani kwenye maandamano hawakuwa scattered kila mkoa, walikuwa mkoa mmoja tu, walikusanyika wote sehemu moja, wakatengeneza nyomi labda ya watu 100,000 au watu wangapi, ikawezekana na mambo yakaenda. Na sisi tukawaza kwamba kwa nini sisi tusichague mkoa mmoja kama ni Dar es Salaam, kwa sababu ndo jiji la kibiashara, ndo jiji kubwa kwetu sisi Tanzania. Kwa nini tusichague watu wenye nia? Tukipata watu 50 Mwanza, watu wangapi sehemu fulani, watu wangapi, watu wenye nia, wakaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam, tukija tukakutana kwa pamoja, inakuwa ni hatua kubwa, kwa sababu tunajaa kwa mara moja watu wengi, kuliko tukisema kwamba Mwanza waandamane, wataandamana watu 100, impact yao ni ndogo. Tukisema watu waandamane Arusha, wataandamana watu 500, impact ni ndogo. Vipi kama hata kama hao 500 wasingeweza kusafiri wote kuja Dar, vipi tukipata watu 200 kutoka hapo? Out of that 500 tukapata watu 200 wakaja Dar. Out of Mwanza watu 100 tukapata watu 50. Watu wangapi wakasafiri, tukakutana Dar pale wote tukakiwasha. Fuatilieni jamani, kila walipofanya maandamano yenye impact walijaza sehemu moja kubwa, wakajaa wengi, labda 100,000. Unaona, umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba hivyo sasa, naomba hosti, naomba kuwasilisha, naacha akaunti yangu hapa, kama itawapendeza watu wanifollow kwa hii account. Thank you guys.
Jamani, watu wanifollow nishuke, watu wanifollow nishuke.
Na naomba niongee, naomba niongee.
Watu wani...
Wazo aliotoa kaka Neipa nililisikia Clubhouse pia walizungumzia, maana walikuwa wanataji namba wakalizungumzia hilo jambo alosema Neipa. Kwa hiyo kule likapitishwa, na hapa pia mimi napenda lipitishwe, tujue sasa tupange mikakati jinsi ya kuwatoa kule mikoani, kwa sababu hata maandamano ya mwezi 29 watu walikuja. Ukikumbuka kama Mama Scorpion hapa alikuwa anaombea nauli watu warudi baada ya maandamano kuisha, waliomba nauli, watu wakachangiwa kwa Nurvaz pale wakarudi. Kwa hiyo hilo la Neipa limepita. Kwa hiyo hiyo mikakati ni bora, kwa sababu hapa Dar waje Dar, kwa sababu tunahitaji namba, yaani tukipata namba kubwa basi hili jambo la tunaenda kumaliza. Kwa hiyo watu wa mikoani, so mkoa mmoja, yani walikuwa tayari, maana unaweza ukasema mkoa mmoja kumbe hawako tayari. Kwa hiyo watu wa mikoa yote kama wako, yani wako tayari na wanahitaji chochote kitu, wanaweza wakasema na wawe wa kweli. Yani kinachohitajika hapa sasa ni uwe tayari, utayari na ukweli. Kwa hiyo hilo limepita, tupange mikakati na location basi.
Naomba kuweka clear kitu kimoja kabla sija nani, kwamba ukisema watu wachangiwe, watu watakamatwa na polisi. Hilo wazo naomba life kabisa. Yaani watu waje watafute namna ya kuja Dar. Hatutaki kupoteza mtu.
Hatutaki mtu aingie kwenye matatizo. Jamani, mimi binafsi ninayeongea hapa, yani nina uchungu sana, lakini katika uchungu wangu huu wote ningependa siku moja wote tuje tu celebrate kwa pamoja, tumeshinda bila mtu wetu hata mmoja kupata matatizo. I love you so much. Nawapenda sana ndugu zangu. Nisingependa hata mtu mmoja awe attacked personally. Kwa sababu tukisema kwa mfano sasa hivi tuanze hela zetu labda tuchange tumtumie dada Jacqueline au tumtumie Nurvas, atakuwa under attack. Halafu kibaya zaidi kitakachotokea, kwa sababu lazima kuna watu watakaozitaka hizo fedha ziwafikie. Are you sure watakaofikiwa ndo wale watakaosafiri? No, hatujuani na tusingependa mtu aingie kwenye matatizo. Unaweza ukasema tuorganize watu wakae kikundi halafu hela zitume kwa pamoja. Una uhakika gani kwamba hao nao waorganize ni raia? Hapa tulipo, hapa tulioko juu, mimi unanijua mimi kama ni askari, unamjua Trump vizuri, unamjua Marcus, unamjua nani? Hatujuani. Tumekutana hapa kwa ajili ya harakati, na narudia tena, nisingependa kuona hata mtu mmoja akipotea au akipatwa na matatizo. Hili nalirudia kwa herufi kubwa, nisingependa kuona hivyo. Tukileta mambo ya michango tutakamatwa, na nisingependa kuona hivyo. Kwa tuangalieni namna ambayo watu watakuja. Kama tunalikubali, tuangalie namna nzuri ambayo watu watakuja, sio ya kuchangisha.
Yani nikuweke vizuri, nikuweke pia vizuri kaka Neipa.
Thank you.
Ya, umeeleweka. Yaani kama ilivyokuwa Mo 29, watu wa Mo 29 kuna baadhi walitoka Arusha, kuna wengine walitoka mikoani. Almost kama walikuwa watatu wanne hivi ndo walipandaga hapa wakaongea. Walikuja kwa nauli zao wenyewe, ila tu walikwama, na sio kama kukwama, walikwama nauli zote, hii ni ya kurudia kosa, sijui walisema sijui kidogo tu wamepelea ndo wakaomba wakaondoka. Yaani sio kama tuwachangie nauli ya kuja na ya kurudi, hapana. Yaani waje wenyewe, ila watapokwama kama walivyokuwa wamefanya hivi, ndo wataomba msaada. Yaani sio lazima hivyo, ndo nilichomaanisha, lakini inahitajika namba kubwa sana hapa Dar, namba kubwa sana inahitajika hapa Dar namba. Kwa hiyo wajiorganize, waje hapa, waje kusali, kwani si wanakujaga kusali kule kwa Mwamposa, wanatokaga mikoani, afu wapande. Mwamposa huwa anasafirishaga watu, nimekumbuka Mwamposa huwa anasafirishaga watu. Kwa hiyo sasa hivi wapande kwenye hayo magari waje. Mwamposa huwa anasafirishaga watu, hilo nimelikumbuka pia.
Dada Jackie, yani mimi yani binafsi kabisa kwa moyo wangu mweupe, ndugu zangu mnielewe tu, msije mkanielewa vibaya. Narudia kabisa kwa herufi kubwa, jamani, achaneni na mambo ya michango.
Nepaya, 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 upo sawa, upo sahihi. Yaani hapa hamna cha michango, mtu ajipange. Ni kweli kabisa tunahitaji namba Dar es Salaam.
Hamna mambo ya kabisa.
Michango hamna. Yaani ni kweli kabisa tunahitaji namba Dar es Salaam, ile ndio mji mkuu, mji mkubwa. Lakini jamani, mzalendo atajitafutia nauli, mzalendo anajielewa. Yaani ni kwamba tunaingia Dar es Salaam, watu watoke mikoani, kila mtu asafiri na usafiri wake. Yaani kama unatumia basi tunjoe mambo na michango tuachane. Sasa kama mimi wakipata namba zangu si mimi nimeenda jamani.
Naomba kukazia hapo hapo. Naomba kukazia hapo hapo. Jamani, wenzetu mwa 29 walitumia gharama za damu zao kukomboa hii nchi. Wewe kutumia gharama ndogo tu ya nauli utashindwa kweli? Mimi natumia 100,000 kuja Dar es Salaam kuandamana, 100,000. Na hiyo ni gharama ndogo sana kwa mtu ambaye ana uzalendo. Watu wametumia gharama za damu zao. Kama wewe ni mzalendo kweli, punguza mambo unayoyafanya sasa hivi, tenga nauli. Hakuna atakayekuchangia. Usikae huko nyumbani ukategemea kama nitachangiwa nauli, hakuna kitu kama hicho. Tafuta nauli yako, kwa sababu nikikwambia nikuchangie na mfano mimi ni polisi, na kama nitumie namba yako nikuchangie nauli, sijakuchomesha. Kwa hiyo tuna tahadhari ndugu zangu. Kutumia gharama ndogo 50,000, 60,000, 70,000, hata laki ni kitu kidogo sana katika kozi ambayo tunaipigania hii. Watu wametoa gharama ya maisha yao.
Kwa hiyo kwenye hilo ndugu zangu tujitahidi sana.
Ya, kwa hiyo Dajaki
Mimi hapa kama host hapa nasema kwamba wazo lotoa Jaki ni zuri sana. Sisi wa Tanzania mara nyingi huwa tunachangiana, lakini sio kwa hali hii ya sasa hivi, sio kwa hali hii ya sasa hivi ambayo ya uzalendo, ambayo ya maandamano. Sidhani kama ni wazo zuri. Kumbukeni hawa watu, hii serikali batili na rais fake. Unakumbuka alivyosema kwamba hawa watu wamelipwa? Unakumbuka?
ndio.
Unakumbuka walivyokuwa wanasema hawa watu sio wa Tanzania. Kwa hiyo mimi naona hiki kitu ni kizuri sana, lakini kwa namna moja au nyingine kina athari kubwa kuliko uzuri. Umeona? Kwa sababu hii italeta athari na itaweka bad reputation, sijui reputation ni nini, itaweka ni yani taswira mbaya sana, yani taswira ambayo sio nzuri, ingawa lengo letu sisi ni kweli tunataka namba kubwa sana. Mwacheni Samia alivyofanya kwenye kampeni zake feki, aliwaweka watu kwenye naniliu, kwenye makenta yale kama ng'ombe kama nini, kwa sababu yeye aliwanunua. Sisi hiki kitu ni cha hiari, atakayeweza mwenye atatafuta mbinu zake zozote zile aje Dar es Salaam, kama atajua umuhimu wa wale mashujaa wetu waliofariki, waliokufa, waliouawa, waliodhulumiwa nafsi zao, atajipiga vyovyote awezavyo, aje tu mwenyewe. Lakini masuala ya mchango, wale pale hawa mashushushu wako hapa, maafisa usalama wako hapa, watabadilisha hii habari, watasema si mnaona kuna watu wako Europe, Marekani, wapo wanachangisha mchango, wana support hii issue. Wale watu wamelazimishwa, wamenunuliwa. Umeona? Kwa hiyo ni bora tuache tu. Mimi nakubaliana na wachangiaji wote hapa waliosema kwamba kila mtu aje kwa namna yake mwenyewe. Asante.
Ya, nilikuwa naomba kumalizia hapo.
Mawazo hapa.
Alafu
Nina wazo hapa. Kaka Nipai, nina wazo. Kama ni kuchangiana, tuchangiane tukiwa barabarani Dar es Salaam pale, kama jamaa ina tatizo tunaweza tukachangiana pale tukiwa wengi, tunaweza tukachangiana, maana sisi ni wazalendo. Unaona bana? Tunaweza tukachangiana tukiwa barabarani kama pale Dar es Salaam, tukachangiana pale pale. Mtu ana tatizo tukapale pale tukachangiana tukiwa barabarani pale tukikomboa nchi pamoja. Nadhani hiyo ni wazo pia.
Sawa, ni wazo zuri, ni wazo zuri sana, lakini mimi nilichokuwa nasema, yani ili mambo ya kuchangia, nilikuwa naomba tusilizungumze mambo ya kuchangia. Ndugu zangu, kwa wale tuliokuwepo barabarani tarehe 29, na wakumbusha tena, tuliandamana pamoja na usalama wa taifa bila kujijua. Tulikuwa nao barabarani na wao wakiwa mstari wa mbele, wakitusaidia kuchoma, wakitusaidia kufanya kila kitu, tulikuwa nao. Au hamkumbuki? Mtu aliye wa Mwanza comment hapo chini, tulikuwa nao barabarani. Kwa hiyo tusiingizane kwenye matatizo ambayo hayapo. Kama una uhakika una mtu special ambaye labda sijui nisemeje, lakini hebu nilikuwa naomba hilo jambo la kuchangiana, kila mtu atafute namna ya kufika. Kama una nia ya kuandamana, kama una nia ya kuikomboa nchi yako, tafuta namna ya kufika location. Tuacheni mambo ya kuchanga, tuacheni kabisa, tusije tukaingiza hata mtu mmoja kwenye matatizo. Mimi nawapenda wote na ninatamani wote tukifika hatua ya kuja kucelebrate kwamba tumefanikiwa kukomboa nchi, kila mmoja awepo kwa ajili ya mashujaa. Nawapenda sana ndugu zangu. Thank you, na ninaendelea kuomba jamani watu wanifollow hapa. Niko na nyamaza, nafikiri ya kwangu ilikuwa ni hayo, sitakuwa na kitu cha ziada zaidi ya hapo. Thank you guys, I love you.
Moderator, naweza nikazungumza sasa?
Karibu, karibu Marcus.
Okay, shukran. Na mimi si support hilo swala la michango kwa especially kwa watu wa namba za Tanzania kama
Tunaomba tuiache hiyo mada ya michango, imeshaisha, tuendelee.
kwa Tanzania kwa Tanzania. Yeah,
Tumeshaelewa. Tuendelee na nondo zingine.
kama kuna mtu wa nje ambaye unaweza kuwa unamwamini akakutumia, inaweza ikawa kwa hizi app, inaweza ikawa kwa nani kidogo kuliko Tanzania kwa Tanzania ni hatari zaidi. Another thing ambacho ningependa kukizungumza sasa hivi ni namna ambavyo watu sasa hivi ninajua Tuna mipango mingi, tunajipanga kwa ajili ya mkesha, tunajipanga kwa ajili ya tarehe 25, lakini nilitamani pia tuweke maombi sana mbele. Mimi nawaambia ukweli, Mungu yuko pamoja na sisi hiki kipindi, na ndio maana unaona hii force ndani yetu haiishi, haiishi. Hiyo kiu ya kutaka kuikomboa hii nchi haiishi. Hatukuwahi kuwa hivi Tanzania, hatukuwahi kuwa hivi. Huwa tunasahau mambo kiwepesi sana, yaani labda tungekuwa tumeshasahau uchaguzi na mambo yameisha, lakini kwa sababu kuna kiu Mungu ameweka ndani na anajua hii nchi inahitaji ukombozi, anajua hii nchi namna inavyoliwa, anajua namna ambavyo kizazi kijacho cha hii nchi tukiacha hii nchi hivi kitateseka kwa hali mbaya sana. Ndio maana anaendelea kuweka hii kiu hii ya kuikomboa hii nchi. Na nilisema mahali nikasema gharama ya kuacha Samuya na genge lake la wauaji waendelee kutawala hii nchi, hiyo gharama ni kubwa sana kuliko gharama ya kutoka kwenda kuikomboa nchi. Gharama ya kumwacha huyu mwanamke huyu na genge lake, tuseme kwamba oh, sasa umekuwa rais, tunashukuru, endelea. Hiyo gharama itakuwa kubwa, watatumaliza, watatudokoa mmoja mmoja kama kuku, kuliko gharama ambayo tunasema lazima tutoke tukapambane kuichomoa nchi kwenye mikono ya hao wajinga, kwenye mikono ya wapumbavu, kwenye mikono ya wauaji. So my encouragement is tusife moyo, tuendelee kutoa elimu, lakini pia tuwe wamoja, tuwe wamoja, tusigombanishwe. Mtu akiwa ni mgombanishi, huyo awe wa kwanza kutengwa. Tusigombanishwe. Kuna watu wengi, lengo letu linaweza ikawa ni moja kabisa. Hatuitaki CCM na Samia wake, hatuitaki CCM, tunataka tuwachomoe, tuwaangushe. Lengo letu ni moja, lakini tukatofautiana tu mtazamo na njia za kuifikia hilo lengo. Haimaanishi hilo litugawe. Hatupaswi kugawana. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Tukishindwa kuwa wamoja, tukameguka meguka vipande vipande, hiyo ndio inakuwa furaha yao, kwa sababu they can connect with one kipande ikatuvuruga kabisa. Mimi nashukuru sana.
Japo walikuwa wanakuambia uongeze sauti. Aya jamani, naomba tuzungumzie hii mada.
Jacqueline,
Kwa watu wengine oh,
Jacqueline, I say naomba niongee kidogo.
natoa mada hapa.
Naongea kidogo afu naendelea.
Ongea, karibu.
I say naona hiyo account hapo juu ya Solomon Mahlangu, hiyo ni Patrice Lumumba. Sawa eh? Tumeshushwa kwenye akaunti yetu. Kwa hiyo mtani follow hapo jamani, tupate followers wa kupandisha tena live. Unaweza ukaendelea Jacqueline.
Haya jamani, wenye live hawa hapa wa follow jamani, kuna watu mpaka wananifuata inbox wananiambia mbona leo hakuna live? Jamani, followni watu hapa wote wa follow. Hawa watu wapo kwenye mapambano, follow hayo Patrice Lumumba huyo Solomoni, mfollow kwa wingi Solomoni. Hawa watu hawaingii kwenye live zile za tap tap sijui nini na nini. Hawa watu ukiwaona tu kidude chekundu, kimstari chekundu kimepita, ujue wako live wanaongelea mambo ya nchi yako. Kwa hiyo wafollow kwa wingi. Mfoloni hapo Patrick haraka haraka, watu 452 hapo. Yani bonyeza tu kidude mbonyeze yeye mwenyewe profaili yake, utaona neno follow, mfollow. Wanazungumzia masuala ya nchi. Aya, okay. Huku mnamfollow. Jamani, kuna mtu hapa na mzalendo anasema nawaomba kuwakumbusha kwamba Mwamposa mkesha ni tarehe 19 Desemba. Haijulikani kama tarehe 24 bado ipo. Na ili swala nilimfikishia Nolvaz, sijui kama bunge kubwa, kama watu mnasikiliza kule, sijui alitoa mwafaka kwamba tarehe 24 hatujajua, ila vipeperushi vya Mwamposa huku vimeshasambaa sana. Tarehe 19 anakesha kuamkia tarehe 20. Kwa hiyo tuzungumze na tufikie mwafaka kwamba tunaenda Kuanza kusali tarehe 24 wote kwa wingi, Waislamu kwa Wakristo, wa mikoani kwa vijiji, vitongoji, wote twendeni tarehe 19 ndo tukaanze kukanyaga mafuta rasmi na mpaka tuokoke, ngoja niseme hivi, mpaka tuokoke tufike kanisa kubwa kule karibu na Ikulu. Kuna mtu alisema lipo kanisa kubwa karibu na Ikulu. Haya, tumalize hii mada hapa, na kama kule bunge kubwa watu wameshaongelea mtaniambia, maana na mimi pia nataka nifahamu pia tunafanyaje kuhusu hilo la tarehe 19 au 24 usiku. Karibuni.
Okay, naomba nianze kuchangia.
Nami
Naomba kuongea. Samanini wanangu, naomba
Jamani, tutaongea moja. Tuanze basi, tuanze na Ruby pale chini. CNN zima mic na mimi nitazima. Ruby anza. Sababu ni mama yetu.
asante. Asanteni sana, mi nawapenda, nawapenda, alafu sipatikani sana sana kwa sababu huwa nafanya kazi usiku, lakini nawakumbuka. Nilikuwa nimemsikia yule aliyetoka, yule dada yake aliyetekwa, nilikuwa nataka kumwambia atulie, autulize kwanza moyo wake. Unajua mtu ukiwa haipa haipa huwezi ukafanya kitu kizuri. Inabidi lazima utulize moyo wake, akubaliane na hiyo situation iliyoko mbele yake, alafu Mungu atamsaidia, atampa maarifa kitu gani.
Mama samani, ningeomba watu wamshare hapa kusudi aje asikie maneno yako. Jamani, naomba tumshare Trump hapa aje.
Asante,
Naomba manake haya maneno ni ya busara sana na ni mazuri muhimu sana. Naomba tumshare Trump aje hapa.
asante mwanangu, asante.
Asante.
Basi niongee juu ya Marcus, kuna kitu amesema kwa ajili ya maombi, lakini kabla ya Marcus nataka niongee na Jackie kuhusu Mwamposa. Mwamposa na Samuya ni marafiki wale. Samuya alikwenda kule kwa Mwamposa, unless otherwise simjui, kwa kweli simjui Mwamposa, lakini ndio yule wa kule Kawe. Jamani, naomba mnisaidie, Mwamposa ndio yule wa Kawe kule?
Yeah, ndio.
Ndio yeye, lakini mama ni kodi tu inatumika.
Aha. Hiyo ilikuwa ni maombi. Mmeongelea juu ya maombi, sijui hapa kuna mtu hata huyu sasa hivi anapita hapa anakumbusha kwa Mwamposa, sijui na huyu mwingine Torezo anasema mkesha kwa Mwamposa, mkesha kwa Mwamposa. Mnamwamini Mwamposa?
Mimi naomba nikukatishe, zamani.
Mm.
Tuna sijui nisemeje, naomba mueleweshe, lakini naomba
Au mama ajibiwe private, mama ajibiwe private. Jackie, unaonaje? Tumjibu public?
Mtu mmoja amfuate inbox.
Ya, tunaona mama tumjibu
Mtu mmoja amfuate inbox.
Aha.
public.
Nitajua kweli jinsi ya kusoma hiyo nani hii inbox.
Jack mfuate inbox.
Sijui wanangu, msicheke, lakini sijui jinsi ya kusoma hiyo.
Mimi nitakufundisha mamangu.
Asante, asante.
Naomba wewe utoe tu maneno ya busara kuhusu kaka yetu hapa Trump. Naomba tu naomba ili la Mwamposa utuachie sisi.
Aha, yupo hapa ashafika.
Ya, ameshafika. Naomba tu utoe tu maneno ya busara kuhusu Trump ili la kwa Mwamposa mama yetu naomba utuachie sisi Gen Z.
Aha, tu reserve ili eh.
Naomba ucheke kwa mashine.
Asante.
Ila jamani, sio mbaya, sio mbaya.
Nani yule
Mmoja akimfuata inbox mama yetu akamuelezea kwa vizuri, sio mbaya pia.
eti eh?
Mama naye aelewe.
Kwa hiyo mi ningefyatua, mimi mama yenu huwa nasema jinsi ilivyo. Sasa Samia ana
Kwa sababu mama naye ana hamu ya kujua. Mama ana hamu ya kujua na yupo na sisi.
Hata sisi mama tunasema jinsi ilivyo mama.
Umeona eh? Sawa, lakini nimewapata mlivyonikatisha eh?
Mama, hata sisi tunasema jinsi ilivyo.
Nimewapata. Sasa huyu kaka yetu yuko wapi huyu? Simuoni hapa. Yule ilikuwa nimwambie
Trump, kama uko tafadhali, tunaomba utume request Trump, kwa sababu haya maneno ni ya busara sana, na sisi tupo tayari kila mmoja wetu kupost na kusupport kwa namna moja au nyingine.
aha, Trump.
Tutawatag au polisi na tuma picha ya sister, lakini all in all All in all, mama anataka akupe maneno ya busara. Ni kweli wakati mwingine tunahitaji mama zetu kama hawa wenye busara, mama zetu kama hawa wenye busara ndio tunawahitaji. Mtu hata ukimwita mama, hata moyo kidogo unasuuzika.
Amina, amina wanangu, amina.
Yeah. Yeah. Ngoja nimwangalie hapa Trump kama yuko chini tumpandishe.
Haya, asante.
Yeah, kwa sababu unajua, kwa sababu nchi yetu sio kusema mtu una kansela, una nini una nini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni vizuri sana mama.
Mm, mm, mm,
Simuoni hapa kwa listi sasa, sijui vipi, na ingekuwa muhimu sana aje hapa.
mm,
Ah, simuoni, simuoni.
mm,
Ah, jamani, tumshare, hii ni muhimu sana. Nyie roho inauma kwa dada yako kutekewa, wewe inauma nyie, kwa sababu hujui mateso anayoyapata.
mm, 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 mm,
Trump, kama umekuja tafadhali naomba utume request, naomba utume request. Naomba nafasi mmoja hapa juu mara moja mmoja, naomba anipe nafasi ya chumba.
Mimi nitashuka.
Asante sana.
Nitashuka.
mm.
Aha, okay, kuna mtu ameshashuka hapo, ngoja.
Eh, Jackie ameshuka.
Jackie ameshuka. Asante Jackie, asante sana.
Mm.
Ngoja nimpandishe naniliu nani Tanzania atupe taarifa, labda ameongea naye.
Wewe upande Tanzania.
Trump amefika jamani, kama Trump kafika, naomba aje hapa sasa hivi. Kuna mtu anasema yupo kwa Norvaz.
Mhm.
Aha, Norvaz naye yuko live. Okay. Okay, naona yupo kwenye platform nyingine kwa sasa.
Okay.
Hebu pigeni kelele, hebu tuamke tupige kelele. Siasa sio ya nani tu, siasa haina grupu. Siasa ni yetu sote, wote sote. Tuamkeni tupige kelele, tuache ujinga wa kujiselfisha. Ni uselfish, kwa sababu watoto wetu baadaye nchi ya kuishi. Unazaa mtoto, sisi wanawake watoto tunaweka nchi gani? Nchi ipi tutayo wetu wakaishi? Tutakuwa homeless kwenye juu pa kwenda. Muuliza mtu kwenu wapi pa kwenda, kwa sababu nchi yetu imeshauzwa, imeshachukuliwa. Sasa hivi Waarabu ndo wanatawala nchi yetu, Waarabu wanatawala nchi yetu. Ndio hapa 24 hours Waarabu wakaama, sasa hivi Waarabu ndo wanarudi kutawala nchi yetu. Kia imeuziwa Mwarabu, geti imeuziwa Mwarabu, tunaenda wapi? Masai wako kula juu kinani kisambaa. Tutoke, tutoke, tutokeni wa mama, tutokeni wa baba, tutokeni. Anayebaki ndani ni watoto tu. Tafuteni na kazi, wapelekeni watoto kijijini, tutoke.